Habari za wakati huu mtazamaji na msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, ni kukaribisha katika kipindi maalum ambacho tutaongelea mada pekee kuhusiana na uhakiki wa laini za simu. Na kama ilivyoada katika mada mbalimbali, huwa tunawaalika wageni wetu kwa ajili ya kuzungumza nao kwa upana kuhusiana na ufafanuzi wa mada hiyo. Na kama nilivyokuambia, leo tunalo mada yetu mezani inayohusiana na uhakiki wa laini za simu. Tutazungumzia zaidi kuhusiana na historia yake, lakini sheria ambazo zilizowekwa. Tumewaalika wageni mbalimbali, na kushotoni kwangu hapa ninaye mgeni wetu ambaye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mohamed Abdullah. Lakini kushoto kwa Mohamed Abdullah kuna mkurugenzi wa mawasiliano Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Mzee Mdewa. Lakini watatu kule kutoka kwangu Isovati Masinga ni meneja ofisi ya TCRA. Karibuni sana wageni wetu.
Asante sana.
Ili hii sheria ya kuanza kusajili laini kwa alama za vidole kama sikosei imeanza mwaka 2020 na kuna vitu mbalimbali ambavyo vilitumika kuwashajihisha wananchi. Labda tuanze moja kwa moja katika historia ya masuala haya ya matumizi ya laini na mabadiliko yake, tukianzia kwako naibu katibu mkuu.
Asante ndugu mtangazaji, ndugu watazamaji, habari ya asubuhi. Labda nielezee tu kwa kifupi. Kama tunakumbuka sisi sote miaka ya nyuma mpaka mwaka nahisi mwaka 2004 tulikuwa laini za simu tulikuwa tunaenda tunachukua kutoka kwenye watu wa huduma wetu. Ulikuwa huulizwi kitambulisho, huulizwi kitu chochote kile. Ukihitaji laini ya simu unaenda duka lolote la mtoa huduma unachukua laini, unapatiwa, na mawasiliano kama kawaida.
Unapatiwa na mawasiliano kama kawaida unayapata,
Sasa tulipofika mwaka wa 2005 mpaka mwaka 2015 tukaanza kufanya usajili, lakini usajili ule ulikuwa ukitumia kitambulisho cha aina yoyote tu. Unaweza kuwa kuna kitambulisho, una pasipoti yako, labda una barua, leseni, nini, unaenda unafanya uhakiki.
leseni
Lakini sasa tukaona toka mwaka huo mpaka hiyo 2015 kulikuwa kunajitokeza matukio mengi tu ya kiuhalifu kwenye mtandao, na utambuzi wa utumiaji zile laini ulikuwa ni changamoto kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kumtambua mtu ilikuwa ni shida kweli kabisa, kwa sababu usajili ulikuwa ni wa kiholela, ulikuwa kiholela. Sasa ulivyofika mwaka 2019 mpaka mwaka 2021, zile laini zote ambazo zilizosajiliwa mwanzoni mpaka mwaka huo, tukasema sasa ni muda tukafanya huu usajili kwa kutumia biometric, maana vidole vyako hivi, alama za vidole, halafu kwa kutumia kitambulisho cha NIDA. Nakumbuka miaka hiyo tayari NIDA kulikuwa serikali ishaanza kutoa vitambulisho. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunajua NIDA wao wana sheria ya utambuzi wa mtu, kwa Persons Act, kwamba kumtambua mtu kwamba huyu ni wananchi ni sheria ya NIDA. Kwa hiyo sasa kama tulishaweza kumtambua mtu na una kile kitambulisho, kwa hiyo ilikuwa ni high time sasa serikali ikaamua sasa, tukasema sasa ili kupunguza huu uhalifu, na unakuta uhalifu wa kimtandao ulikuwa unashamiri, unakuwa. Kwa hiyo sasa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilikuwa vinapata shida kumtambua mtu. Kwa hiyo sasa tukasema sasa basi sasa tusajili laini zote, mwenye laini zote asajilie kwa kutumia vidole, alama pamoja na kitambulisho cha NIDA. Sasa zoezi hilo lilianza mwaka 2019 mpaka mwaka 2021.
21.
Laini zote zilizosajiliwa ambazo zipo active, nasema laini zilizosajiliwa zilikuwa kama 61,000 mpaka mwaka huo, maana tuzungumza mpaka sasa hivi mpaka 61,000 around. Sasa tulipomaliza hilo zoezi sasa tukagundua kwamba, nakumbuka wakati tunaanza hiyo zoezi la kusajili kutumia biometric, kulikuwa kuna na changamoto kwa sababu watu wengi walikuwa hawana vitambulisho vya Tanzania.
Za Tanzania
Walikuwa hawana vitambulisho. Kwa hiyo unakuta mtu kama mimi mfano na kitambulisho changu naweza kukusajili wewe, nikamsajili kitambulisho moja kikatumika kwa watu zaidi ya mmoja kusajili laini ile.
laini.
Sasa nalo likajitokeza hizo changamoto.
Na wakati mwingine hata wale ambao walikuwa wanarandisha laini zile wanawasajilia watu kutumia vitambulisho vyao, mawakala.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa, sahihi. Sasa kwa kujitokeza hizo changamoto, sasa tukasema sasa ili kwa maana sasa hivi tumeshasajili watu 61,000.
Sio watu, line zile 61,000. Sasa tukasema sasa ni muda sasa, kwa sababu na NIDA wapo vizuri kwenye kutoa vitambulisho, kwa sababu NIDA sasa hivi sio lazima upate ile physical card, wanakupa namba ya utambulisho. Kwa hiyo cha msingi kinachotakiwa ni ile namba ile. Namba ndo identity yako, maana inakutambua.
Ndiyo.
Sasa tukasema sasa ni muda sasa, mwaka 2020 tukasema sasa tuende kwenye zoezi la kuhakiki. Kwa hiyo sasa unaenda unahakiki kwamba wewe kama mimi Mohamed Hamisi Abdullah, je, namba yangu ile ambayo ya simu ninayo, je, ni namba yenyewe imeunganishwa na kitambulisho changu cha NIDA? Ni mimi? Maana inataka ile identity, ni mimi ndo mtumiaji. Sasa kama ni mimi, kwa hiyo unapiga ile star 106 hash, utafuata zile menu kwamba kama unasema hii ndo line yangu, kwa hiyo unahakiki. Kwa hiyo unasema ni mimi, ukishahakiki
Kwa hiyo manake uhakiki unaweza kufanya mwenyewe tu kupitia simu yako.
unafanya mwenyewe kupitia simu yako. Na ikionekana, kwa sababu sheria na kanuni zinasema kwa mtumiaji, kwa mtu anatakiwa awe na laini moja kwa mtoa huduma mmoja. Mfano, kama mfano mimi nina laini ya simu ya Tigo, kama Mohamed anatakiwa na laini ya simu ya Tigo hii moja, sio zaidi ya moja. Maanake kama una laini za simu za mtoa huduma mmoja zaidi ya mbili, kwa hiyo uchague mojawapo, afu zile nyingine zinafungiwa.
Zifungiwe.
Kama una laini ya simu ya mitandao mingine, mfano mimi sasa hivi nina laini za simu tatu. Nina mtandao wa Tigo laini moja, na mtandao wa Voda laini moja, na mtandao wa Airtel laini moja.
Moja. Moja.
Sheria hainiruhusu kuwa na laini ya simu ya Tigo mbili, mtoa huduma mmoja maana na laini sehemu zaidi ya mbili.
Mbili, ndio.
Sawa, tumeshafahamiana.
Hapo tumefahamu vizuri. Manake kila mtandao uwe na laini moja.
Hii laini moja.
Hata kama utakuwa unatumia mitandao minne, lakini hiyo mitandao minne manake kila mtandao umejisajili wewe mara moja tu, unatumia laini moja.
Laini moja moja. Kwa hiyo una hakiki afu unasema laini yako kuu ni ipi, basi zile nyingine unasajiliwa. Hiyo yote ni kuepuka, kwa sababu kuepuka na kupunguza uhalifu, kwa sababu kulikuwa kuna matukio mengi sana ya watu kuibiwa, ya watu kuporwa vitu kwa kutumia hizi laini zetu za simu. Sasa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilikuwa vinapata shida sana kumtafuta yule mtu.
Mtu.
Sasa hivi manake tukisema tumekusajili na umesajiliwa kwa kutumia kitambulisho chako cha NIDA, alafu na uzuri tulifanya zoezi la anwani za makazi.
Aha, ndio.
Sasa lile zoezi la anwani za makazi, ule mfumo mzima sasa hivi umeunganishwa na mfumo wa NIDA. Manake kwamba sisi tukipata tukijua kwamba namba hii imefanya uhalifu na imesajiliwa na NIDA, manake itatupeleka mpaka kwenye nyumba. Kwa sasa unakuta vyombo vyetu vya ulinzi wa usalama kwenye taratibu zao za kufanya uchunguzi, hilo zoezi linakuwa ni rahisi sana kumpata mtuhumiwa. Kwa hiyo sasa ni wito kwamba watu wafanye uhakiki, kwa sababu usipo hakiki kwa sababu sasa hivi ukiangalia uhakiki watu wameamka, kwa sababu kwenye zile line ambazo zilisajiliwa 61,000 na hisi mpaka jana ujuzi tuna laini kama 59 zimeshahakikiwa asilimia 79.6. Kwa hiyo hapa iliyobakia ni kama asilimia 2.5. Hizo ndo laini ambayo hazijahakikiwa. Na kama upo kwenye hao asilimia 2 ambao ni kama watu 1,500,000 hivi, kwamba tunatarajia ikifika tarehe 13 hizo laini tutazifunga.
Aha.
Uhakiki utaendelea, lakini tutafunga zile laini zile. Maana utakosa huduma ya voice, utakosa huduma ya kutuma message, utakosa huduma ya kupata mtandao.
Aha.
Tutazifungia hizo.
Sawa. Tukija kwako sasa, mkurugenzi wa mawasiliano, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Mzee Mdewa, tuje kwenye hili swala la tangazo. Bila shaka tangazo lilitolewa na waziri mwenye dhamana, yani Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Lakini hatukuona sasa kama ile taarifa imefungamana na huku Zanzibar kupitia wizara yenu. Labda sasa unatuambiaje hapa ili kutuhakikishia kwamba nasi tunahusika ama inawahusu zaidi watu wa Tanzania bara tu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza asalamu alaikum ndugu watangazaji.
Waalaikum salaam.
Ni kweli kwamba ile taarifa ilitolewa na waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Lakini tufahamu kwamba mawasiliano ni jambo la muungano na linasimamiwa na sheria ya IPOCA ambayo ni mawasiliano ya simu na ya intaneti pamoja na huduma za posta.
Ndiyo.
Hii ni sheria ya IPOCA. Na sheria hii inatumika baina ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa maana hiyo kwamba waziri yeyote anatangaza swala la mawasiliano, ikiwa waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi hapa Zanzibar au waziri wa mawasiliano katika upande wa Tanzania bara, basi tangazo hilo linahusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Kwa maana hiyo tangazo linahusu na Tanzania visiwani, kwa maana kwamba ya ile sheria ya IPOCA. Hata leo waziri wetu wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi kama atazungumza jambo lolote kuhusu mawasiliano, basi hilo litakuwa ni swala la muungano, kwa sababu na yeye pia anasimamia hiyo sheria ya POCA. Lakini kama unavyofahamu kwamba tunafanya kazi kwa pamoja baina ya wizara hizi mbili, Wizara ya Mawasiliano na Habari na Teknolojia ya Habari na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi hapa Zanzibar. Tunafanya kazi zetu pamoja na tunashirikiana kwa pamoja katika jambo lolote, ikiwa ni jambo la kisheria au ni jambo la kikanuni au maagizo kutoka kwa viongozi wetu wawili, kiongozi wetu wa kwanza kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au rais wa Serikali ya Mapinduzi kupitia hapa Zanzibar. Akizungumza katika swala lote la mawasiliano, basi lazima azungumze na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi.
Aha. Sawa. Tukija kwako sasa Isivati Masinga, labda ungetuambia kwa undani zaidi kuhusiana na hili tangazo, licha kwamba watu wamepata hiyo taarifa, lakini pengine kuna mwingine ambaye anatazama sasa hivi taarifa hiyo hakuipata kwa kina, na nafikiri siku mbili zimesalia kwa ajili ya hilo zoezi la kusitishwa kwa hizo laini ambazo hazijafanywa hakiki linaweza kufanyika. Sasa ungetuambia kwa upana wake ili tuelewe zaidi kwamba sasa mtu anawezaje kufanya huo uhakiki kiutaratibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, labda niwaambie tu wananchi kwamba uhakiki ni lazima, na zoezi hili lilianza tangu Disemba 2021, na kama mnavyofahamu kwamba Mheshimiwa Waziri ambaye ndiyo mwenye dhamana, Mheshimiwa Nape Nnauye aliongeza mpaka ifike tarehe 13 mwezi wa pili saa 10 inafungwa. Sasa mwananchi, nikwambie kwamba unapiga tu nyota 106 alama ya reli, alafu unabofya namba 5, alafu unaenda sehemu namba 1 ambayo inasema kwamba uhakiki. Hakikisha wakati unafanya hivyo una kitambulisho chako kile cha Mtanzania, unaingiza zile namba na usiweke ule mchoro, nenda moja kwa moja. Ukiweka ule mchoro utakuchelewesha, maana kuna zile dash pale, usiweke. Na kuhakiki utumii dakika nyingi, wala una haja ya kwenda kwa wakala, wala utumii hela. Maana yake nilikuwa niko kwenye redio kule, redio ya kati, mtu mmoja akasema kwamba amedaiwa fedha, wakala kamdai hela wala wanaopita. Kwa hiyo jamani wananchi, hiki kitu ni bure kabisa, unafanya kwa wakati wako, yani unakaa tu hapo, kama sasa hivi wako mezani hapo, uko sehemu gani, wewe bonyeza tu nyota 106 alama ya reli, alafu bofya namba 5 ambapo inasema kwamba uhakiki, alafu pia nenda namba 1 ambapo itakuelezea sasa ufuate masharti gani.
Kwa mwenye laini yoyote.
Mwenye line yoyote ile anaweza kafanya namna hiyo. Na katika ile asilimia ambayo imebaki ya asilimia 2 na usiwe mmoja wapo, kwa sababu simu yako itafungwa, na ikifungwa, na sasa hivi simu ndio kila kitu, biashara, kila kitu ufanyia kwenye simu. Kwa hiyo simu ikifungwa utapata shida, utapata mawasiliano.
Pengine atakosa pia simu za weekend, unaona tupo katika muda wa weekend kwenda mashamba na nini,
Na tunaenda Valentine
Valentine.
Valentine.
tarehe 13 14.
Yes.
Utajikuta kwamba sasa laini yako ikishazuiliwa huna mawasiliano, watu wanakupata vipi?
Na niseme tu kwa sisi Zanzibar, kwa watu wa Zanzibar tumeenda kwenye redio zote, redio zote Zanzibar, na maana ya Pemba pamoja na Unguja, redio zote tumeenda.
Unguja.
Kwenye TV pia, na hapa sasa tumekuja hapa kwenye, yani kote tumejaribu kuenda kote. Tumbatu tumefika, Mtegani tumefika, kule mkoani Pemba tumefika, Micheweni tumefika, Iskama kote tumefika.
Kote ndiye.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atasema kwamba hakusikia. Kila mtu amesikia. Na tunaomba kwamba wewe ambaye unasikia, mwambie na mwenzako, mwambie na familia yako. Yaani wewe ndio uwe mwalimu wa kueleza mwingine ili wote tufanye pamoja. Na wale ambao unaona kwamba hawawezi kuhakiki, tuwasaidie. Jana nilifurahi sana nilipofika Mtegani, nikakuta wazee wa pale Makunduchi.
Yeah.
Wao waliposikia kwamba tuko pale Mtegani tumehamasisha wiki iliyopita, wakaenda pale Mtegani kwenye redio, wakaambia watu wafanya kazi pale kwenye redio, mtusaidie kuhakiki. Kwa hiyo wakawahakiki watu pale. Nikaona kuwa una mwamko mzuri kwamba watu wameenda wamepata mwamko kwamba basi mimi siwezi kufanya mwenyewe, lakini nikienda kwenye kituo cha redio ambao wametangaza wao wenyewe watanisaidia. Kwa hiyo nikusii tu kwamba mwananchi, hiki kitu ni cha kweli, fanya uhakiki.
Aha, sawa. Tukirudi tena kwako naibu katibu mkuu, kuna ile swala la uhakiki sawa, lakini pia ulizungumzia kipengele cha kuweka usalama zaidi kwa mtumiaji wa laini, lakini kwa mwananchi kiujumla. Unadhani kwamba baada ya kukamilika kwa hizo asilimia zilizosalia, swala la uhalifu litaweza kupungua kwa kiasi kikubwa?
Ya, sisi tunaamini hivyo. Tunaamini hivyo kwa sababu kwenye uhalifu wa aina yote jambo la msingi ni utambuzi.
Utambuzi, kutambua mtu.
Utambuzi, kumtambua mtu, na tunaamini kwamba tulivyosajili biometric, manake ni unique features ya binadamu, ile mkono wake ule, manake haiwezi kufanana na mtu yoyote, tumekutambua.
Haiwezi kufanana na mtu yoyote.
Na hizo unique feature zimeunganishwa na mfumo wa NIDA, na mfumo wa NIDA ule manake ni utambuzi wa wananchi. Manake mule wewe kama una kitambulisho cha NIDA, kuna fomu ulijaza, ukajaza wa familia, ukajaza details zote kuhusu wewe. Kwa hiyo sasa unakuta hii line ya simu tayari imekuwa connected na ule mfumo wa NIDA, na ule mfumo wa NIDA umekuwa connected na mfumo wa anwani za makazi. Maanake mfumo wa anwani za makazi unatuambia huyu anakaa nyumba hii.
Aha.
Sasa tunaamini sasa kwamba hiyo chain yote hiyo imekuwa complete. Sasa kama kutatokea tukio la kihalifu, mtu karipoti kaibiwa, tukishaijua ile namba tu, sasa vile vyombo vya ulinzi na usalama inakuwa ni rahisi kufuatia, kumfikia yule mtu.
Kumfikia yule.
Kwa hiyo tunaamini kwa asilimia kubwa uhalifu utapungua.
Aha. Sawa. Labda tukija sasa kwako Dr. Mdewa, licha ya kwamba pengine mnafanya mashirikiano mazuri, mnafanya kazi zenu vizuri na Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini labda ungetuambia hasa kwenye maswala haya, iwapo mtu atafanya uhakiki kutoka hapa Zanzibar, namaanisha kwa visiwa vyote viwili Unguja na Pemba, mnaonaje hasa kwamba hili suala la uhakiki litaweza kusaidia zaidi hasa katika kuweka usalama pia kwa wananchi wa Zanzibar?
Asante. Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyosema kwamba swali lako ulivyosema kwamba Mzanzibari anaweza swala la uhakiki likamsaidia kiasi gani. Nadhani bado tunarudi kule kule kwenye misingi ya muungano kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama bado ni vya muungano.
Vya muungano.
Kwa hiyo vinafanya kazi kwa pamoja, vinafanya kazi Tanzania bara, vinafanya kazi Tanzania visiwani.
Maanake kwa pamoja.
Na kama ulivyofahamu, nadhani naibu alisema kwamba jambo lolote katika uhalifu la msingi kwanza ni utambuzi. Kwa hiyo Mzanzibari yoyote, kwa sababu pia anayo kadi ya taifa, kitambulisho kile ambacho no NIDA. Kwa hiyo hata naye uhakiki wake utapitia kitambulisho cha NIDA. Na vyombo vya usalama, tuchukulie labda polisi, pia inafanya kazi Tanzania bara na Tanzania visiwani. Katika kutambua swala la uhalifu itakuwa inapitia vile vile njia. Kwa hiyo kwa Mzanzibari hana tofauti na Mtanzania yote alikuwa sehemu yote katika swala la uhalifu wa utambuzi wa laini ya simu, kwa sababu utambuzi wa laini ya simu ni Tanzania nzima. Kwa hiyo litasaidia vile vile kwa Zanzibar kupatikana kwa uhalifu, kwa maana hapo hakuna Tofauti, kwa sababu hivi vyombo vyetu vinoratibu masuala ya usalama ni vyote vya muungano.
Aha.
Kwa hiyo utambuzi wa uhalifu kwa kupitia line ni vile vile ni rahisi, kwa sababu hivi vyombo vinafanya kazi kote sehemu zote mbili.
Aha, sawa. Nimeangazia zaidi maelezo kwa kina, lakini nimepata swali pia kwa undani, labda nielekeze kwako Sovati. Ikiwa naibu katibu mkuu hapa alizungumza kwamba mtu anatakiwa asajili laini moja, yani kwa mtandao mmoja, haruhusiwi kusajili mara mbili kwa mtandao mmoja.
Kuwa na laini mbili kwenye mtandao mmoja.
Aha. Sawa. Iwapo mtu sasa labda anahitaji matumizi ya laini mbili, kwa mfano mimi nina modem, pengine ile naitumia natia laini kwa ajili ya kupata internet, na naitumia modem hiyo ya Zantel, nataka nitie laini ya Zantel, lakini pia mtandao ambao nilikuwa natumia tangu zamani ni Zantel. Inawezekanaje kuhakikisha kwamba modem natumia Zantel na mtandao wa kawaida ambao kwa mawasiliano nautumia Zantel?
Asante. Ni kwamba tu unatoa justification kwamba kwa nini unataka hiyo nyingine. Kwa nini unataka hiyo nyingine? Labda nataka kwa ajili ya modem, nataka sijui kwa ajili ya CCTV camera, sijui unajua watu mwingine nyumbani anaweka nani yake pale. Unataka kwa ajili ya nini? Kwa hiyo unaenda kwa mtoa huduma wako, unataka hiyo kwa ajili ya nini? Kwa hiyo unatoa tu justification kwamba unaitaka kwa ajili ya nini.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo wao ukishatoa justification, wao wanakupa hiyo ruhusa kulingana na madai yako.
Unapata, lakini unataka kwa ajili ya nini? Yaani hivyo, toa tu justification, toa tu maelezo kwamba hii hapa ya kwangu hii ni kwa ajili ya hii, hii nyingine mimi natumia kwa ajili ya modem, hii nyingine labda mimi natumia kwa ajili ya hii, kwa mtandao mimi natumia kwa ajili ya hii. Yaani kuwe na maelezo ya kile kitu ambacho kinaenda kufanyika. Kusiwepo na kona kona. Na kama kitu ni kitu cha halali, utaenda straight kwamba mimi ni kwa ajili ya modem. Hautakuwa na nani? Hautakuwa na kona kona. Lakini kama ni kwa ajili ya kufanyia utapeli, utajulikana tu. Na utashindwa jinsi ya kujieleza.
Aha. Aha.
Yeah.
Sawa. Ile swala tayari linaendelea kufanyika la uhakiki, naibu katibu mkuu. Sasa tuje kwenye hapo hapo kwenye masuala ya laini. Mtu hasa mwisho laini ngapi anatakiwa asajili, hata kama anatoa justification kama alivyozungumza Hisovati? Yaani mimi nataka nitumie Zantel tu, lakini nataka nisajili Zantel nyingi tuseme, kwa sababu ya sababu zangu nyingine, na sababu zangu zikafikia pengine sababu tano, nataka nisajili laini tano. Mwisho hasa kwa mujibu wa sheria, huyu mtu anatakiwa kusajili laini ngapi kwa mtandao mmoja ikiwa ana justification?
Asante, kwa sababu nina kanuni hapa ndo nilikuwa najaribisha ku limitation of ownership of number of SIM card.
Kabisa.
Kanuni hapa zinasema, labda utaniruhusu nizisome.
Soma kabisa.
Zinasema a person intending to own or use a SIM card build in SIM card mobile telephone number or enabled mobile equipment, kama anavyosema modem hizo, sometimes kuwa tuna mashine or device shall be allowed to register in case of an individual, kama ni mtu, in case of an individual, kama ni ndo kanuni zinavyosema, not more than one SIM card from each licensed mobile network operator for use on voice, short message or data service. Maanake kanuni inaniambia hivi, individual ni kama mimi. Tanzania hapa tunahisi tuna operator sita. Tuna Voda, tuna Halotel, tuna TTCL, tuna Airtel, tuna Smile, nahisi tuna na Tigo.
Tigo.
Sasa hivi una Tigo Zantel. Tigo Zantel wapo sita. Kwa hiyo manake kama mimi hii kanuni inaniruhusu kuwa na line sita. Manake kila operator ni na line hii moja.
Moja.
Not more than that. Then Roman 2 inanambia not more than 4 SIM card from each licensed mobile operator for use on machine or machine communication. Manake inaniruhusu kama mimi, lakini siitumii kama mimi, nina mashine kama hivyo unavyosema modem, naweza nikala mashine nyingine, ninaruhusiwa kuwa na not more than 4. Maanake kama Tigo niwe na line 4 za Tigo kwenye mashine kwa modem, inaniruhusu kanuni.
Aha.
Alafu inasema B, in case of a company, kama ni kampuni, hapa si individual, is a company Ni shirika ambalo linafanya hivi, nasema not more than 30 SIM card. Maana kama ni kampuni inaruhusika kuwa na SIM card za mtoa huduma moja zisizozidi 30.
30.
Na sisi tumeelewana hapo. Alafu ukija tu inasema not more than 50 SIM card.
Hapo tumeelewa.
Kama nataka SIM card zile nikazitumie kwenye mashine, natakiwa niwe nazo zisizozidi 50. Ndio kanuni inavyonambia. Sasa kanuni hii inatueleza, maana kama ni mimi, kama ni mtu, hutakiwi kuwa na zaidi ya laini moja kwa mtoa huduma mmoja.
Moja.
Lakini kama unakuwa na mashine unaruhusiwa kuwa na zaidi ya 4. Lakini sasa pia still labda niongezee, inatupa room. Kama wewe ni mtu unataka mmiliki kama Tigo uwe na laini zaidi ya moja, utoe sababu. Utuambie kwa nini unataka ile laini ya ziada. Hiyo moja haikutoshi. Utupe sababu ambazo zinaweza tukaconvince sisi, kwa sababu tunajua uhalifu kuwa kupunguza hizo limitation ya nini unasaidia kupunguza pia uhalifu. Kwa sababu uhalifu wa kimtandao unatumika kwa kutumia kwenye hizi laini zetu za simu. Kwa hiyo tunategemea kwamba ukiwa na laini zaidi ya moja utupe sababu kwa nini unahitaji laini zaidi ya moja kama wewe. Yeah.
Sawa.
Labda kwa kuongezea hapa naibu katibu mkuu, labda wananchi wapate kufahamu tunapozungumzia mashine tunazungumzia nini.
Ndio.
Tunazungumzia mashine ni mahitaji. Kwa mfano una shamba lako kubwa, na lile shamba lako kubwa umeweka mifumo ya elektroniki ili kuweza kumwagilia maji. Lakini kumwagilia maji sio kama time zote utakuwa kule kule shamba, wakati mwingine utakuwa katika shughuli zako. Kwa hiyo unaweka SIM card katika ule mfumo ili kuwasiliana na mazingira ya shamba yako. Kwa hiyo matumizi kama hayo ndio tunazungumzia, kwa sababu kutakuwa na mashine pale inatua SIM card ya kuweza kucontrol mambo ya mawasiliano baina ya wewe unataka kufanya nini, activity yote unataka pale kuiswitch on ili iweze kufanya kazi.
Hata sasa hivi pia ukikuta majumbani kwetu tumeweka CCTV camera. CCTV camera alafu pale pana mashine. Sasa ile mashine ili iweze, kwa sababu SIM card inatoa huduma tatu. Inatoa voice, message, ina data.
Messaging.
Kwa hiyo ile mashine, most of these machine huwa zinatumia kwa ajili ya huduma ya data. Maana nikisema data ni mtandao, ile internet. Kwa hiyo unaweza ukatumia ukaenda ukasajili ile line alafu ukaitia kwenye ile mashine ya video pale, alafu unapokuwa nje ya nyumba yako kwenye simu unaweza kuona unafanya kazi.
Unafanya kazi kule.
Kitu kama hicho.
Aha.
Sawa.
Sawa, labda tupitie sasa ujumbe mfupi hapa wa mtazamaji. Naona kuna jumbe nyingi sana hapa. Anasema kwema hapo, naitwa Joel Omi kutoka Ubwe. Wengi tumesajiliwa na watu laini zetu na hatuna namba ya NIDA. Jamani, hebu angalieni kwa jicho la pili. Anasema wakati ninapojaza namba ya NIDA naambiwa kuwa namba sio sahihi, nifanyeje? Anaitwa Saidi Mchanga Mdogo, Pemba. Nazipitia moja kwa moja hizi, alafu baadaye tutakuja tutaangalia moja kwa moja.
Asante.
Kama nimesajiliwa namba ya simu kwa alama ya vidole, je, namba hii ni halali? Asalamu alaikum, naitwa Hafidh Isa Msawira, mtaalamu wa kutafsiri lugha haya ya walevi kutoka Pemba. Mimi nataka munifahamishe, laini ya mke wangu imeunganishwa na mtu mwingine ambaye ni mwanaume, kitu ambacho kinaleta sintofahamu kwenye ndoa yetu. Hili lipoje? Kuna mtu kaunga makusudi au ni watu wa mitandao wenyewe? Haya, mwingine anasema, nafikiri tunachukua hizo. Anasema namba yangu nilisajili kwa kitambulisho cha mdogo wangu na mimi niko mbali naye, na lakini ina matumizi muhimu sana.
Utatukumbusha pia.
Sasa itakuwaje kuhusu hilo? Ikiwa mtu kanitapeli, nitajuaje alipo ili nitoe ripoti pahala sahihi? Haya, mkurugenzi, hilo talichukua. Naitwa Shakira, anatokea Ukonga, nipo mubashara na ZBC. Haya, anasema lakini mbona kila nikilazimisha kwenye kuingiza namba ya NIDA inakataa, pengine kupitia ule utaratibu ambao umeutambulisha wa nyota 106. Anasema anaitwa Ali Juma, anaomba hizo kanuni ziandikwe kwa Kiswahili. Anazitaka wewe. Haya, mimi anaitwa Mama Nai, anauliza Mimi kama mara tatu nimesajili kama mara tatu. Hebu hapa sijamfahamu hili. Lakini kwanza tujibu maswali ambayo tumeyachukua. Kuna swali la kuhusiana na kudukuliwa kwa mawasiliano yake, yani ya mkewe, hali inayoleta sintofahamu katika ndoa. Hili lipoje kwanza? Mkurugenzi, au tungeanza hapa?
Anza kama hivi.
Sawa, sije kasema umeninyima tonge bwana, vitu vyangu hivyo.
Labda niseme jue teknolojia ina mambo mengi. Ni field ambayo ni pana, na siku hizi watu wengi tunapenda kutumia simu zetu hizi smartphone. Unajua matumizi ya smartphone kama huijui smartphone ina mambo mengi, ina mambo mengi. Na hasa kwenye hizi smartphone zetu huwa zina apps watu wana download, wana install, kutotambua matumizi ya zile apps.
Ndio.
Labda ni kwa kujibu hilo, sisi kama serikali kwenye usajili hii hatumdukui mtu. Sisi kazi yetu ni kumlinda mtumiaji kwenye matukio haya ya kihalifu, kwa sababu tukisajili, ukishahakiki na tumekutambua ni wewe, kunapotokea jambo inakuwa ni rahisi kumpata ule mhalifu. Lakini sasa kama simu ya mkeo inadukuliwa, mimi ninaamini inawezekana eza ana smartphone na smartphone ile inawezekana mume au nani ka install, kwa sababu kuna apps nyingi, technology is wide, technology is wide. Naweza nikakuingizia app ile wewe mwenyewe bila kujua, nikawa nakujua. Sasa mimi nitachomshauri kama ni mtaalamu wa IT, unaweza ukakagua tu simu ukaangalia apps zile ambazo zina malengo ambayo sio sahihi, ukani uninstall. Na it happens kwa sababu technology is wide, huwa inatokea hivyo.
Aha.
Na natakiwa sana tuwe pia makini kwenye hii field ya IT, kwa sababu watu wengine sometimes unaweza ukatumiwa tu message ukaambiwa bonyeza hapa, ukabonyeza, lakini vile unapobonyeza kumbe mtu huku anachukua taarifa zako. Sasa hizo zina happen, ndio maana sometimes huwa tunafundisha namna ya kufanya hizi transactions zetu online, namna ya kuangalia mitandao, sawa, kuna cyber security, there is a lot. Kwa hiyo kunatakiwa watu waelimishwe, waelewe matumizi bora ya internet. Matumizi bora ya internet. Labda nisema nimjibu hivyo. Labda niongezee na hili la NIDA. Labda niongezee la NIDA. Kuna mmoja nahisi aliongelea kwamba mimi sina namba, sina kitambulisho cha NIDA, nafanyaje? Kwa hiyo labda niseme sasa hivi NIDA wapo vizuri. Na uzuri kwenye usajili, kwenye usajili mfano tunapokwenda kutafuta mfano tu tunapokwenda kutaka kupata passport hakihitajiwi hii kadi, kwa sababu hii ni physical verification. Maanake nikiangalia huyu ni wewe. Tunaposafiri, si unaulizwa kitambulisho pale, unatoa tiketi yako ile, unaangalia hii tiketi ndo wewe, ndo wewe.
Yeah. Ndio.
Ile ni physical verification. Lakini kwenye huduma za line za simu kinachotakiwa ni namba ya utambulizi. Maana nikiangalia hii kadi hii ina namba hii.
Ina namba juu.
Hii ndo namba ya utambulizi. Maana hii namba inanitambulisha mimi.
Na kila mmoja manake ana namba yake.
Ana namba. Sasa uzuri wa NIDA sasa hivi kupata hii kadi it takes time, huwa inachukua muda. Lakini kupata hii namba ya utambulisho ni siku 3 mpaka 7.
Ni rahisi.
Haizidi siku 7. Ukienda pale unasajiliwa, unatumiwa kwenye message. Ukishapata hii namba, nenda kwa mtoa huduma wako, utatua namba hiyo. Ukitia ile namba, kwa sababu ile mifumo imeunganishwa, utavuta taarifa zako, Kinachotakiwa ni vidole vyako pale, unasajiliwa. Kwa hiyo sasa sioni sababu, sioni limitation yote kwamba kwa nini mtu asisajili. Kwanza hakuna, huwezi kutumia hiyo line, utaitumiaje? Kwa sababu watoa huduma wote sheria inawataka, kwa sababu wao huwa wana namba zile za simu, ili zile namba zile sim card kabla hawajazitoa kwenye soko kuziuza lazima zisajiliwe.
Ndiyo.
Maanake hakuna namba sasa hivi ambayo haijasajiliwa, hakuna.
Hakuna sajiliwa.
Namba zote zimesajiliwa. Sasa ili wewe uweze uende kwa mtoa huduma lazima uende na namba yako hiyo, alafu akusajili uweze kupata huduma.
Aha, sawa. Nafikiri tumemsaidia vizuri huyo. Lakini sasa tukielekeza pia kwa mamlaka ya mawasiliano huko. Sasa huyu anaepukaje hili swala la kudukuliwa pengine kwa hayo mawasiliano? Au ni kigogo sana?
So kigogo, labda tayari naibu katibu mkuu ameshasema, na nilikuwa natamani tusiotoke kwenye mada yetu hiyo katika kuhakiki, kwamba watu wahakikishe kwamba wanahakiki, na kama ameona kwamba amedukuliwa amefanyaje, aende polisi.
Kashato Sawa.
Polisi sasa hivi wana kitengo kile cha makosa mtandao, aende pale afu atahudumiwa pale, kila kitu atafanyiwa pale, lakini tu yeye ahakikishe kwamba anahakiki, apige nyota 106 alama ya reli. Na labda nijibu tu maswali mawili matatu. Kuna yule ambaye amesema kwamba yeye kasajiliwa na mtu mwingine, labda ni msitu, wewe ambaye umesajiliwa na mtu mwingine, hakikisha kwamba unatumia kitambulisho chako cha NIDA cha Tanzania, kasajili line kwa wewe mwenyewe, yani kwa kitambulisho chako. Na ambaye amesema kwamba akiweka namba anaona namba inakataa, mawili, weza kuta ile nani sio ya kwake, hajasajili kwa jina lake. Kwa hiyo aende akasajili, afanye leo asajili kwa jina lake. Au la pili, weza kuta anaweka namba zile na ile dash anaiweka. Kwa hiyo zile dash asiweke, aende tu moja kwa moja, asiweke zile dash aweze kusajili. Lakini nije pia katika nimeona kama vile watu wanaouliza maswali wanachanganya kusajili na kuhakiki.
Sawa sawa.
Kusajili ni pale ambapo unaenda sasa unanunua line, unasajili line kwa kutumia alama za vidole, unanunua line, nasajili pale. Na natoa na kitambulisho changu cha Mtanzania nasajili. Lakini napokuja tunasema kuhakiki, tunahakikisha sasa wewe, je, kweli kile kitambulisho kitumika ni wewe? Kweli cha kwako? Je, kuna watu wengine wametumia? Kwa sababu unapofanya uhakiki utagundua kwamba kuna watu wengine wametumia kitambulisho ambacho cha kwako, lakini wewe zile namba uzijui. Kwa hiyo ukiona namna hiyo, nenda kwa mtoa huduma ukafute zile namba ambazo wewe uzijui. Kwa sababu kulikuwa kuna wakala wengine ambao sio waaminifu, anapita mitaani, unaweka vidole, anachukua kitambulisho afu anasajili line nyingine 3 4 5 kwa jina lako mwenyewe. Hicho ndipo tunaposema kwamba mabosi wangu wakasema kwamba tunataka usalama, tujue ni nani kweli huyu ni nani ambaye amesajili. Unaweza kuta una namba 5 6. Nimekutana na maswali hayo. Mtu anasema mimi na namba 6 sizijui. Hizo 6 ambazo uzijui kazifute, sio za kwako, kwa maana kitambulisho chako kimetumika kimakosa. Ile namba ambayo unaitumia kaisajili ile pale. Kwa unaenda kwa mtoa huduma wako akufutie zile zingine. Niombe tu kwamba wananchi, hakikisha unahakiki, usiwe katika asilimia ile 2 ambayo imebakia.
Kwa hiyo baada ya mtu kufuata sheria hiyo ya kubonyeza nyota 106 akafanya huo uhakiki, kuna ishara yoyote ya kumwashiria kwamba yeye sasa itamuonesha pengine kuna ujumbe atapokea, au pale pale baada ya kufanya uhakiki message, hatua ya mwisho ataambiwa namba yako imehakikiwa, inakuwaje?
Itakuwa labda tungewasha simu yako, umeshahakiki kwanza?
Mimi nishahakiki, mimi sichelewi.
Bado sasa kwa sababu tumezima simu, lakini ungewasha simu hapa ungeonyesha kabisa kwamba jinsi ambavyo inakuwa.
Sawa.
Yeah, na atapata ujumbe ambao unaonyesha kwamba ameshahakiki.
Anapata ujumbe baadaye kwamba umehakiki.
Ndio.
Sawa. Kuna maswali mengi hapa yapo na yanazidi kuingia. Kuna maswali 56 yamesalia. Lakini kwa vile muda nao unakwenda kutuacha mkono, mkurugenzi, tuzungumze sasa na hawa ambao hawakufanya hilo zoezi la uhakiki wa laini zao.
Kwa kweli kwa sababu tayari imeshatoka maagizo kwa waziri mwenye dhamana, mimi nadhani kwamba itafikapo tarehe 13, ndio maana sisi tunafanya jitihada ya kutoa habari kwa kila mwananchi aweze kulifanya ile zoezi, ili ifikapo tarehe 13 saa 10 laini ambayo haijasajiliwa basi itakuwa haifanyi kazi.
Maagizo, tangazo, ndiyo.
Nadhani kwa sababu TCRA yenyewe ilitoa agizo, lakini tarehe 30 nadhani na 31, lakini waziri kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa Tanzania wengi na wao washiriki kwenye hili zoezi, ndio maana akaongeza muda ili kila mmoja aweze kufanya hili zoezi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 13 ifikapo saa 10, ikifika saa 10 na nukta, basi laini yako haifanyi kazi.
10.
Na kitu rahisi tu,
Na kitu rahisi
rahisi sana yani.
Nabofya tu.
unaweza ukafanya mwenyewe kama huwezi, lakini si unaweza kwenda kwa wakala akakusaidia.
Yes.
Kusaidia.
Aha, sawa. Turudi tena kwako naibu katibu mkuu. Kuna masuala mengi ambayo yameulizwa hapa. Kuna swala ambalo pengine linahusu zaidi uhakiki na hatujalijibu
Sidhani kama kuna masuala hiyo, ila isipokuwa tu labda niongezee kusema huduma ya mawasiliano ni haki kwa Mtanzania na katiba inaruhusu kabisa, ni haki yako. Lakini ili upate haki kama mwananchi unatakiwa uwajibike.
kabisa.
Sawa, unatakiwa uwajibike. Sasa sisi ninawasihi wananchi kama ambao hawajahakiki wapo kwenye ile asilimia 2.5 wakafanya hivyo ili wasikose ile haki yao, kwa sababu wasipofanya hivyo utakosa haki ya voice kuwasiliana, utakosa haki ya kupata taarifa za SMS na utakosa haki ya kubrowse kupata ile mtandao. Kwa hiyo sasa ni wajibu wetu kufanya uhakiki ili tusikose ile haki ya mawasiliano. Nataka niongezee hilo.
Na kwa hiyo kama mtu ana mtandao mmoja lakini anazo laini kama hivyo tatu, pengine tayari ameshapata ruhusa, inabidi anazihakiki zote hizo
Yes.
moja moja kupitia utaratibu huo huo wa nyota 106.
Huo. Yes.
Aha, sawa. Huku kuna maswali mengi sana natamani ni yaorodhesha hapa, lakini kuna swali ambalo linaletea mkanganyiko ingawa halijaelekea zaidi kwenye uhakiki. Anasema amesajiliwa laini na mke wake baada ya yeye vidole vyake kukataa kusoma kwenye mashine. Inawezekana kweli hii? Yaani inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana. Labda nikupe practical, wakati nipo ofisini nilishawahi kupata kesi kama hiyo. Kuna mzee alikuwa na line yake, kwa hiyo siku ile ya kusajili hakuweza kusajili kwa sababu mzee alikuwa ni mkulima, anajishughulisha sana na kilimo. Sasa unakuta vile vidole vyake zile fingerprint zote zimekuwa scratch scratch, kila kwenda kwenye ile mashine ikawa inasumbua. Lakini sasa alivyoenda kwa watoa huduma, watoa huduma wakawa wanamsumbua kwa sababu sheria zimewabana sana, zimewabana sana. Ili wewe uweze kusajiliwa bila kutumia vidole, kuna taratibu lazima uzifuate.
Zifuate, ndio.
Taratibu lazima uzifuate. Kwa hiyo alikuja pale tukampa barua, alipa barua ndo akaenda kule akapewa hiyo huduma. Kwa hiyo hiyo inaruhusika, lakini kuna taratibu fulani hivi lazima uzifuate.
Zifuate. Sawa. Yeye anasema amefuta namba fulani kwenye NIDA yake lakini bado inafanya kazi. Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kupitia 0777 778897 tutumie ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa kutuuliza swali ama una nukta yoyote ungependa kuizungumzia hapa inayohusiana na uhakiki wa laini za simu. Kumbuka kwamba tarehe 13 mwezi huu saa 10 laini ambazo hazikuhakikiwa basi hazitafanya kazi. Kwa hiyo ikiwa una utaratibu ule wa kupiga simu sana sehemu fulani, bwana, hii weekend hii tutoke na nini, kama itakuwa haukufanya huo uhakiki, basi itakuwa ni shida kwako kwa masuala hayo ya mawasiliano. Na njia mbili unaweza kuzitumia. Ikiwa njia ya mwanzo umeshindwa, basi ya kubonyeza nyota 106. Kuna watu wengine unakuta kwamba hawezi kufuata hiyo hatua, basi msaada upo pia. Unaweza ukienda kwa mtu wa huduma ya wakala, naye akakusajilia au akakuhakikia. Sema akakusajilia, akakuhakikia.
Akakuhakikia 100.
Akawakia au apige namba 100 ili kuwa na apige namba 100.
Kumbe njia tatu kwamba unaweza kupiga namba
Namba
Apige namba 100.
100 ukafata maelekezo tu ukaambia.
100. Yes.
Akawaeleza afu akamsaidia.
Sasa anaweza kumsaidia yeye kumhakikia au ndo anafahamishwa tu? Kapata kufahamishwa si
Atapewa utaratibu.
Atampa utaratibu jinsi gani afanye.
hatapewa tasi. Sawa, yeye anasema huyu Wakala haya, wengi wamekuja masuala ya usajili, hamuoni muda uliotolewa ni mdogo ukizingatia nchi ni kubwa na hasa watumiaji walioko vijijini. Bila shaka umepita maeneo yote, si umepita maeneo yote na mkatoa hizo taarifa.
Na kwamba tu labda na wananchi wajue kwamba asilimia karibu 97 point tayari wameshafanya uhakiki.
97.
Kwa hiyo mtu akisema kwamba vijijini, hiyo ni kujitetea.
Maanake kuna
Afanye uhakiki sasa hivi tu hapo, achukue afanye uhakiki.
sawa, fanya hivyo.
Labda niongezee, maana takwimu zinatuambia namba zilizosajiliwa kama nilivyozungumza hapo awali ni 61,215,401. Hizo ni namba zilizosajiliwa, maanake namba ambazo zipo active zinafanya zimeshasajiliwa. Sasa kwenye hiyo milioni 61, maanake 59,649,442 zimeshahakikiwa, maanake hiyo ni asilimia 97.4 zimeshahakikiwa.
Hakikiwa
Kwa hiyo hapa ujio wetu tunaitafuta ile asilimia 2.6 ambao ni almost na laini kama 1,565,959.
2.5.6.
Hizo ndo hazijahakikiwa. Kwa hiyo tarehe 13 tutazifungia namba 1,567,000 kama zitakuwa hazijahakikiwa kwa tarehe hiyo, ambayo ndio hiyo asilimia 2.6.
Hakikiwa. Sasa ikitokezea kwamba tarehe hiyo tayari ile laini haikuhakikiwa na ikafikia katika hilo wimbi la kufungiwa, baadaye anaweza kuifungua.
Yeye kama yeye hawezi kuifungua, anachotakiwa aende kwa mtu wake huduma tu afuate zile taratibu.
Anaweza akafunguliwa.
Akafunguliwa.
Sawa. Anasema anaomba urudie hatua tena,
Hawezi kufungua wala arejiste tena.
Ajisajili tena
ajisajili tena huyo.
Sisi anaenda anajisajilia, maana yake si ndio itafunguliwa
Ajisajili tena.
Ndo alisema hapo ufuate taratibu
ndio itafunguliwa afuate taratibu.
tupate taratibu.
kuliko umetoa hotuba.
Afuate zile taratibu.
Anasema dada Evariste, sasa naomba urudie tena hatua ya kuhakiki kwa namba 106.
Subiri nisome hapa, I have it proper.
Okay.
Subiri, I think I have it here.
Huyo anasema
Ili kuhakiki unapiga ile nyota 106 reli. Ukishapiga hiyo kwenye simu yako itakuletea menu ambayo ina maelezo kama matano. Chaguo la mwanzo linasema kujua hali ya usajili wa laini yako, namba 1 kwenye ile menu. Halafu namba 2 inasema kujua laini zote za simu ulizosajiliwa kwenye mtandao unaotumia. Mfano, mimi nina laini ya Tigo, kwa hiyo nikipiga ile nyota nini, maana ninazungumza na mtoa huduma wangu wa Tigo. Kwa hiyo kama kitambulisho changu kile kwenye laini ya Tigo kimesajiliwa na laini zaidi ya moja, itanionyesha pale.
zote zile
Zote zile zitakuja. Ndio option ya pili. Alafu option ya tatu inaambia kujua laini zote za simu zilizosajiliwa kwenye mtandao yote. Halafu option ya nne itaniambia kufuata laini za simu ambazo hazitambui. Maana kama una laini za simu ambazo zitambui, kwa hiyo utaenda option ya nne. Lakini sisi lengo letu la leo hapa ni option ya tano ambayo ni uhakiki, kwamba ukibonyeza ukienda option ya tano inakwambia kuhakiki namba kuu au uhakiki namba za ziada. Kwa hiyo sisi utapokuja ile menu, sisi tutaenda kwenye option ya tano, namba 5 ile.
ya tano, unabonyeza namba 5 sasa. Ukishabonyeza pale, hatua ambazo zinafuata hapo
Ukishabonyeza pale itakufuata, itakwambia uingize namba yako ya kitambulisho ya NIDA.
ni
Kwa hiyo ukiingiza namba yako ya kitambulisho ya NIDA, ukiingiza pale itakwambia kwamba line yako tayari imeshahakikiwa. Shughuli imeisha.
Aha. Kuna mangi
Rahisi namna hiyo.
Rahisi tu.
Sawa. Anasema haya, bila shaka utaratibu tayari huo, nikimaanisha baada ya uhakiki huu utafanyika uhakiki mwingine
Labda watu waelewe. Uhakiki ni kitu endelevu. Hakina mwisho, ni endelevu as long as mawasiliano na namba za simu zipo, tutaendelea kuhakiki. Tunachokilenga hapa ni zile laini 61,000 ambazo zilisajiliwa na tulikuwa tuna shaka kwamba kuna baadhi ya laini zilisajiliwa kwa njia ambazo sio sahihi, kwa utaratibu mwingine
Tofauti na utaratibu uliowekwa.
tofauti na utaratibu.
Ndiyo.
Sasa ili kuondoa hiyo, Tukasema sasa kila mwananchi afanye uhakiki, ajue kwamba namba ile ya simu imesajiliwa na imesajiliwa kwenye kitambulisho changu cha NIDA. Ndio lengo tunalotafuta hapa. Kwa hiyo sasa kwenye hiyo namba ambazo hazijahakikiwa ni hiyo, kama nilivyosema awali, ni hiyo milioni 1 na kitu. Kwa hiyo sisi tarehe 13 tunafunga namba zile ambazo hazijahakikiwa, lakini zoezi la uhakiki ni endelevu kwa sababu kila siku watu wanasajili laini mpya. Sasa ukishapata laini mpya sometimes, kwa sababu haya mambo yapo, lazima uendelee kujihakikishia kweli still hii namba bado imesajiliwa na kitambulisho changu.
Labda hapa ndugu mtangazaji, tutoe angalizo kwa wananchi, kwa maana kwamba inawezekana mwananchi amemtumia ndugu yake labda kusajili namba na anahakiki kwa kutumia kitambulisho cha ndugu yake, asione kwamba akipata hizo verification itampa vizuri tu kwa sababu ameenda kwenye procedure ya kawaida.
Yule ndugu yake kosa
Lakini angalizo kwa mwananchi, kama hii namba itakuja kufanyika kwa uhalifu, atachukuliwa yeye mwananchi, yeye
itakuwa
Yeye ndo atahusika.
mwenyewe atahusika. Kwa hiyo tusione kwamba ukataka kuifanya, kwa sababu ni mashine. Ino hakiki ni mashine, yani haikujui sura yako wala haikuoni wewe, inaenda na namba. Kwa hiyo ukataka wewe kuifull, ukasema kitambulisho cha ndugu yangu sikipo na ndio nilichotumia, ngoja ni hakiki kwa kutumia hiyo. Ubaya wake sasa, ile laini ikija kufanya uhalifu, ataondoka ndugu yako ambaye alikuwa amehakiki ile namba.
kitoke
Kwa hiyo umakini wa hali ya juu hapo uwepo. Sawa. Anasema ujumbe ambao wanapokea, kuna watu tayari wameshafanya hapa. Anasema ujumbe aliyepokea nimesharasimishwa.
safi kabisa.
Hapo safi.
Ashakuwa rasmi.
Shakuwa rasmi.
Yeah, hapo bwana.
Hata huku napata kupitia hichi kipaza sauti pia nasikia mambo mengi sana huku. Watu wanafanya huo usajili, pengine katika hiyo 2.6%.
Okay. Itakuwa ishapungua sasa hivi, itakuwa ishapungua, sawa kabisa.
Shapungua.
Itakuwa ishapungua.
Sawa, watu humu humu ndani tayari. Lakini anasema Mheshimiwa, mimi nina swali, ni kwamba nimepata kitambulisho cha NIDA. Sasa ninapokuja kuhakiki namba zangu ili nikatalia na kuniambia kumbe NIDA mbili laini zangu nimesajili.
12.
Maelezo haya kidogo yana mkanganyiko katika
Labda kuna alisajiliwa na mtu afu baadaye akasajili na kitambulisho chake au
hiyo ndo aliyomaanisha naamini
Mara mbili, imesajiliwa mara mbili.
mara mbili.
Kwa hiyo aende kwa mtoa huduma.
kwamba haya masuala mengine ya kwenda kwa mtoa huduma tu na akakusaidia.
Aende tu kwa mtoto huduma.
Sawa. Anasema anaitwa Mina, anaomba kuuliza kama aliyemsajilia laini akihakiki namba yake, je, anakuwa amehakiki ya kwangu? Kwa sababu alinisajilia kupitia NIDA yake. Ndo hawa mfano, ndio ile swala ile.
Ndio hiyo.
Lakini mimi kidogo hapa sijakaa sawa kwenye hili ile ambalo ameuliza. Kwa hiyo mfano kama mimi namba ya NIDA ni yangu, lakini pengine nikamsajilia mdogo wangu.
Ndiyo.
Kwanza hapo itakuwa nimekiuka sheria.
Makosa.
Kwa hiyo nimeingia makosani. Lakini anaweza akatumia yule.
Aya, laini itafanya kazi.
Sasa kwenye swala la uhakiki, nikihakiki pale na hakiki namba moja tu ya kwangu mimi au mpaka zile ambazo nyingine nazitaka. Kwa mfano, si nimemsajilia huyu, nimemsajilia mdogo wangu. Mimi nikafanya huo uhakiki, nikafuata hizo taratibu za uhakiki, nikahakiki namba 5 hiyo. Nikishafanya huo uhakiki, itajihakiki zile namba zote ambazo mimi nilisajili kwa kitambulisho changu cha NIDA.
And labda tu nikwambie kwamba kuna watu ambao wanataka watoto wao wawe na simu ambao ni chini ya miaka 18. Kwamba mwanangu awe na simu. Kwa hiyo anaenda anasajili, anamsajilia mtoto wake simu. Sasa unapokuja katika kufanya uhakiki, kwa sababu ni ya mtoto wako, utahakiki. Ndio? Yaani wewe utahakiki pia na ile ya mtoto wako. Itakuwa wewe ndio utakayebeba hiyo nani jukumu, mzigo ehe.
Kumbe
Kwa hiyo utahakiki zote, utahakiki moja moja na hiyo pia ya mtoto wako katika zile namba za ziada. Kwa hiyo utahakiki pia na hiyo moja moja. Lakini kama ambazo hauzifahamu unazifuta. Yeah.
Hapo nimekufahamu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, tuwe ni makini watazamaji.
Habari kiongozi, mimi nina swali. Mfano habari mfano laini umesajiliwa na ishahakikiwa. Yaani laini kasajiliwa na ishahakikiwa, hapo kuna tatizo. Kuna tatizo, tafuta kitambulisho chako. Sasa hivi sasa ndio nimekuwa mie.
Kuna tatizo, atafute kitambulisho chake anasajili mwenyewe.
Umeelewa?
Sawa, huyu anaitwa Lucas kutoka Kilosa. Kuna kuhakiki kwa aina mbili za uhakiki wa namba ya NIDA. Huyu ameingia mbali zaidi. Kupitia 0777778897. Dakika chache zimesalia tuondoke hapa studioni, lakini nikwambie tu kwamba vijana tunasema simba ukikutana naye lazima umalizane naye. Hapa ni wakati wako sasa wa kuuliza maswali. Wakiondoka leo hawa, basi kwa tarehe 13 ndo maamuzi yanafanyika tena. Kwa hiyo kama una swali lolote hujafahamu sehemu, basi unaweza kuuliza nasi hapa tukakusaidia kupitia wataalamu wetu. Mimi napata elimu hapa. Lakini anasema anaitwa Juvenali Kimario, anatoka jijini Dar es Salaam. Naomba majibu maswali haya kuhusu kuweka laini kwenye mashine. Huyu anasema kuhusu kuweka laini kwenye mashine hakuna. Haya, yeye anasema hajaelewa kuhusu kuweka laini kwenye mashine, lakini leo tunazungumzia uhakiki tu, nikiutumia kwenye kifaa kingine au mashine. Haya, huyu yeye anazungumzia swala hilo la kuweka laini, ameenda mbali zaidi pale alipotoa ufafanuzi kuhusiana, bila shaka mkurugenzi pia, mkurugenzi ulizungumzia namna gani tukizungumzia mashine zinapotumika, ukatoa mfano pia kwa wakulima au ukatoa mfano pia masuala ya CCTV kamera.
Kanuni zile kamera.
Kwa hiyo kwa utaalamu zaidi nafikiri kuna siku yake pia tutamwalika tena azungumze hapa. Labda tumalizie sasa na maneno ya mwisho. Kwa mmoja mmoja anawaambia nini wananchi ili tuone sasa ile asilimia inapungua kwa kiasi kikubwa, ile asilimia ya watu ambao hawajafanya uhakiki. Bila shaka elimu tayari imefika.
Ya labda mimi nirejee lile ambalo nilosema kwamba tuwajibike ili upate haki. Sawa. Kwa hiyo sasa sisi kama wananchi tuna wajibu wa kufuata zile taratibu na sheria ambazo zipo za nchi kwamba tunatakiwa tufanye uhakiki. Kwa hiyo sisi ili upate ile haki yako, basi wewe kama mwananchi unatakiwa na wewe ufanye wajibu wako ili serikali iweze kutoa hiyo haki.
Kabisa. Tukija kwa mkurugenzi wako.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi ningewa washauri wananchi kwamba hili swala ni la kisheria, na kama la kisheria lazima walitekeleze, kwa sababu watu wanasema kwamba kutokujua sheria si sababu ya kutochukuliwa sheria. Kwa maana hiyo kwamba wananchi wahakiki, kwa sababu consequences zake zitakuwa ni kubwa. Kama utabainika simu yako imesajiliwa na mtu mwingine na imeweza kufanya tukio la uhalifu, wakati wewe useme mimi nilikuwa sijui, ulipewa hiyo si sahihi. Kwa hiyo wafuate ili kuweza kuonekana kwamba tuwe na taifa salama na mitandao yetu tuweze kuitumia kwa usalama zaidi.
Aha. Sasa tukija kwako manager.
Mimi labda tu niwaambie wananchi kwamba hakikisha unasajili laini yako kwa kutumia kitambulisho chako cha taifa, kitambulisho chako cha Mtanzania. Usikubali kusajiliwa laini ya simu. Pia kumbuka kuhakiki, bonyeza nyota 106 alama ya reli, nenda namba 5 afu nenda namba 1. Ni rahisi sana, hakuna gharama yoyote.
Aha. Lakini na mimi pia namalizana na wale ambao wanafanya uhakiki lakini wanatumia fursa hiyo ya kuhakiki pia namba ambazo sio rasmi, pengine unataka kumrasimishia mtoto wako. Hilo jambo sio zuri. Kumbuka kwamba kuna sheria mbalimbali ambazo naibu katibu mkuu hapa amezizungumza, tuzifuate basi ili kuepuka kuingia katika yale makosa ambayo yanaweza kuepukika. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki maalum cha usajili au hakiki wa laini za simu, jina langu ni Ali Kinasa, lakini tulikuwa tukiongozwa na Fatma Hassan. Hatuna la ziada, ni kushukuruni sana. Asante sana.
Asante sana, asante sana.